Amen, amen. Haleluya. Nataka tusalimie jirani yako, mwambie unapendeza sana. Na mwambie kama hujapendeza next week utapendeza. Mbona hujamwambia? Mwambie kama hujapendeza leo utapendeza next week. Patia Yesu makofi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ya hatuna muda mingi, tuko na muda mchache sana. Tunashukuru Mungu kupata kibali na neema kwa mbele zenu asubuhi ya leo. Tunashukuru baraza, tunashukuru mchungaji na wazee kwa kutupatia neema na kibali ya kuwa mbele za watoto wa Mungu. Nafikiria tuko na somo yetu ambayo inasema wokovu. Lakini kiangalia pale inasemekana ya kwamba mwaka huu ni wa neema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwaka wa neema. Mtafsiri ndogo ama kwa jinsi tuliongea wakati ambao inapita juu ya neema, tulisema ya kwamba neema ni kitu ambacho hakikustahili. Neema ni kitu kenye kilikuwa hakikustahili. Ni kweli kabisa wokovu tulipata bure, na neema ndio ilitupatia wokovu, na hakuna nguvu yoyote ambayo mie na wewe tulifanya juu tuokoke. Hakuna pesa ambayo tulitoa ili mie na wewe tuokoke. Hakuna priere yenye tuliingia ndani tukasema basi Mungu tusaidie tuokoke. Ni neema ndio ilitufanya mie na wewe tuokoke leo. Kabla tujaenda mbali, tusome kitabu ya Mathayo na kitabu yetu ya msingi, Mathayo 16, 24, 26. Na tunasoma kitabu yetu ya msingi Yohana 3:16 ili tusonge mbele.
Mathayo 16.
16, 24 hadi 26.
Tuwe wima kwa heshima ya neno la Mungu. Tunakusubiria usimame ili kwamba tusome. Yesu ndiye tu anastahili kukaa muda huu. Mathayo 16 mstari wa 24 hadi 26, Biblia inasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na jikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Amen.
Amen. Kitabu yetu ya msingi.
Yohana 3:16, tunasoma Biblia katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
Amen. Amen, amen. Nafikiria tuko na somo ambayo inasema wokovu, na kwa sasa ni miezi 5 inaelekea miezi 6. Leo tutazungumza tu kwa uchache, kwa maana muda wetu ni mchache sana. Tutazungumza kwa ajili ya gharama ya kuishi ndani ya wokovu. Amen, amen. Gharama ya kuishi ndani ya wokovu. Kama jinsi nilisema awali, nikasema ya kwamba ni kweli kabisa wokovu tulipata bure, na hakuna gharama ambayo tulifanya mie na wewe ili tuokolewe, ama hakuna price yoyote ambayo tulitoa Ili mimi na wewe tuokolewe. Lakini ilikuwa ni mpango ya Mungu kwa ajili ya kuokoa mwanadamu. Na wokovu ni zawadi ambayo Mungu alitoa bure kwetu. Na ni kitu yenye Mungu alifanya ghafla. Ni kitu yenye ilitokea ghafla. Maana maandiko yanasema ya kwamba Yesu alifanya gharama kubwa sana pale Golgotha ili mimi na wewe tupone. Ili mimi na wewe tuokolewe. Kuna gharama ambayo Yesu alifanya. Akakubali atemewe mate, akakubali adharauliwe, akakubali atukaniwe, akakubali apigiwe mikuki. Yote ilikuwa ni kwa sababu mimi na wewe tuokolewe. Na hakuna effort ambayo tulifanya mimi na wewe tukue leo. Ama kuna mwenye anaweza jipiga kifua aseme ya kwamba kama leo niliokolewa ni kwa nguvu yangu, ama kama leo niko na ubiri ni kwa nguvu yangu. Ni zawadi ambayo Mungu alitoa bure. Lakini sikia nikwambie, wokovu tulipata bure, lakini kuishi ndani ya wokovu ni gharama. Kama Yesu alifanya gharama kukuokoa, maana maandiko nasema ya kwamba na wote waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kama alifanya gharama ya kukuokoa, kitu utajua ni kwamba wakati utakuwa ndani ya wokovu, na wewe ni lazima ulipe gharama. Kuna watu wanajidanganya, wanasema ya kwamba tuliokolewa kwa neema na mbinguni tutaenda kwa neema. Kama ulihubiriwa vile wanakudanganya. Yes, ni kweli tuliokolewa kwa neema, lakini maandiko nasema ya kwamba ni wenye nguvu ndio watauteka ufalme wa Mungu. Yesu anaambia wanafunzi wake ya kwamba mtu mwenye atapenda kunifuata ni lazima ajikane peke yake. Na hii ndio gharama ambayo Yesu alikuwa anamaanisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Sasa tumepata shida kwa sababu kuna mahubiri ambayo tulipata zamani katudanganya. Na wote tukisubiria kwamba tungoje neema, sote tutaokolewa kwa neema. Sikia, kama Yesu alilipa gharama, na wewe ukiingia ndani ya wokovu inakuomba kulipa gharama. Inakuomba kulipa gharama. Kuishi ndani ya wokovu. Nimesema ya kwamba gharama ya kuishi ndani ya wokovu. Kitu cha ni kwamba kuishi ndani ya wokovu ni kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ni kuenenda sawasawa na jinsi Mungu anataka. Na hii ni kutafuta Mungu kwa njia ambayo watu hawatakuelewa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Gharama. Sikia. Ungelijua ni gharama ambayo Yesu alilipa juu yako, haungekuwa unaingia mkanisa wakati watu wanaabudu na unatia mikono mfuko. Ungelijua gharama ya kuishi ndani ya wokovu, wakati watu wako naimba ungekuwa unatafuna ball gum. Ungelijua gharama ya kuishi ndani ya wokovu, Wakati watu wako wanaimba wanasifu Mungu, haungekuwa na nyotana. Ungelijua gharama ya kuishi ndani ya wokovu, ama ungelijua ni gharama gani ambayo Mungu alilipa juu yako, haungekuwa unapoteza muda mkanisa. Sikia, watu wenyewe wanajua hii gharama, ndio wenyewe wakiingia muibada wakati saa ya sifa na mabudu, ni watu wenyewe wanajisahau. Ni watu wenyewe waangalie bei ya manguo yao. Inawezekana atalale chini hata kama hamuna karo mkanisa. Wakati wengine wako wanapigana macho, wanateta mkanisa, yeye anajua kama kuna gharama ambayo Yesu alilipa, sina muda wa kupoteza. Problemu ya hujaelewa ni gharama gani ambayo Mungu alilipa. Haungefanya ile mchezo uko unafanya. Sikia, kuishi ndani ya wokovu ni gharama. Juu wokovu yako itamanike na watu wengine ni gharama. Juu wokovu yako iokoe watu wengine ni gharama. Sikia, na wakaambia Petro ya kwamba hata kutembea kwako Petro kunafanana nani? Mtu mwenye alilipa gharama ya kuishi ndani ya wokovu, wakati hajasema yuko Mkristo tu, wakati anatembea wanasema huyu ni Mkristo ameokoka. Gharama za kuishi ndani ya wokovu. Pointi ya kwanza ni kujikana nafsi yako. Gharama ya kwanza ya kuishi ndani ya wokovu ni kujikana nafsi yako. Petro wakati alikuwa hajapokea Roho Mtakatifu, maandiko yanasema kwamba Petro akauliza Yesu, tukiacha vyote tukikufuata tutapata nini? Lakini kitu yenyewe nibariki ni kwamba wakati alipokea Roho Mtakatifu, maandiko yanasema ya kwamba walikuwa katika chumba ya juu. Wakati waliacha vyote, wakati walijikana, wakati walikuwa wanapitia maisha yenyewe wanafurahia, na kuiacha ilikuwa ni vigumu sana. Lakini Yesu aliwaambia kwamba mwenye atapenda kunifuata ajikane peke yake na anifuate. Maandiko yangu nasema kwamba Petro wakati anaenda kwa ile mlango mzuri ya hekalu, maandiko yanasema tu alikuwa ashapokea Roho Mtakatifu. Aliambia yule kiwete ya kwamba nilicho nacho ndicho nikupacho, simama na utembee katika jina la Yesu. Kwa sababu alikuwa amejikana peke yake. Sikia nikwambie, hawezi pokea Roho Mtakatifu na utajikana na utakataa maisha yenyewe ulikuwa unafurahia, maisha yenyewe ulikuwa unapenda, maisha yenyewe ulikuwa unaona inakupatia furaha. Roho Mtakatifu hawezi fanya makao ndani yako, hawezi. Karama ya kwanza ya kuishi ndani ya wokovu ni kujikana. Kujikana ni kukimbia tena tamaa za dunia. Maana kitabu ya Yohana inasema ya kwamba, Yohana wa kwanza 2:15, msipende dunia na mambo yake. Yaani kujikana ni kukataa tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi ya uzima na tabia zenye hazipendezi Mungu. Na hii ni ngumu sana watu kuiacha, ni vigumu sana.
Lakini ukijua gharama ya kuishi ndani ya wokovu, ni lazima utajikana peke yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajikana. Sikia, ungali na leo na unakunywa pombe, jua uyapokea Roho Mtakatifu. Lakini wakati utajikana, hautalewa pombe, lakini utalewa Roho Mtakatifu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amena, tuseme kitu hapa. Wakati yote utakuwa na Roho Mtakatifu, hautatamani pombe. Maana walevi wakati wanalewa huwa wanaongea lugha zenye hawajui. Mlevi akilewa anaweza ongea hata Kiingereza na hajui Kiingereza. Anaweza ongea Francais na hajui Francais. Na wakati Roho Mtakatifu ataingia ndani yako, utapata lugha ya mbinguni yenye hauijuake. Utaanza ongea lugha za mbinguni. Sikia, walevi wa dunia wako na maalama. Kusura utaona na iko na vidonda mingi sana. Na watu wenyewe walipokea Roho Mtakatifu, utamwona tu huyu iko na alama. Maana wenyewe wana roho utaona ya kwamba anakauka hana kitu. Lakini mwenyewe Roho Mtakatifu iko ndani yake, utajua kwamba kuna kitu kenye kiko kwa maisha yake. Hata maabudu yake itakuwa tofauti kwa sababu roho iko pale. Hana muda kuchunguza, hana muda. Ukiona mtu ambaye anaangalia angalia mkanisa anachunguza watu, jua kwamba anakauka, ni mifupa mikavu. Mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, Mungu anaambia Ezekieli ya kwamba tabiri kwa ajili ya mifupa mikavu. Sikia, mifupa mikavu ni watu wenye hawana uzima ndani yao. Ni watu wenye hawana uhai. Ni watu wenye hawatikisiki. Maana mtu mwenye iko hai lazima atikisike. Mtu mwenye iko na Roho Mtakatifu. Sikia, hana muda ya kuteta, hana muda ya kuteta. Hana muda. Nilisema siku ya tatu ya kwamba hapa ukiona mtu ni mtu wa kuteta, ujue kwamba kuna vitu vinne vikubwa. Kitu ya kwanza, mtetanaji hana kazi ya kufanya. Hamtasema amena wa mama, najua. Ndio maana sitawaambia Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu yuko na roho ya kuteta, ujue kitu ya kwanza hana kazi. Kitu ya pili, mtu wa kuteta, watu wa kugonda ndio wanateta tetaka sana. Mtu wa kunona anachoka haraka, hana muda ya kuteta. Lakini wagonde ndio wako na muda ya kuteta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uliza jirani yako, wewe ni mgonde au mnono? Muulize, usimsikie haya, muulize. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ukiona mtu iko na roho ya kuteta, jambo ya tatu jua kwamba ni mvivu. Anashindwa kufanya kazi kwake, sasa inabidi aende kwa jirani akulie pale. Juu ya nini alishindwa kufanya kazi? Pointi ya nne, ukiona mtu ni mtetanaji, ujue kama ni muroho, akikuya kwako ujue anafuata chakula. Ona, ukiona hizi vitu, ukiona mtu sawa umfukuze, mwambie unakia pata chakula, wende. Sina muda ya kuteta na wewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shika mkono wa jirani yako, mwambie usikuye kwangu na kuteta. Nitakufukuza. Mwambie nitakufukuza. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kuteta, Bwana Yesu asifiwe. Oh, kumbe wako. Kumbe wako kuteta wako. Mungu awasaidie sana. Haleluya. Ukiona mwanaume anakaa kumadame anateta teta, ujue kwamba yuko mwanaume tutamuita Da Solange kwa sababu ana muda, ana kazi ya kufanya. Mutanisamea juu mimi niko mwinjilisti. Vraiment sina injili ya kutia na moyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wacheza dami, Bwana Yesu asifiwe. Oh, wako. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawezi kuwa mtumishi ama mhubiri wa kucheza madame, wa kucheza maludu, wa kulalamika wo. Utatoa upako ya wapi ya kuhubiri watu? Wapi? Utakia tudanganya hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima kujikana, kuitika Roho afanye kazi kwa maisha yako. Watu wenyewe wako na Roho Mtakatifu ana muda. Ana muda. Iko na muda kusikia Mungu anasema nini. Iko na muda kusikia Mungu anapanga nini. Iko na muda kujiangalia Mungu anapanga nini juu ya maisha yako. Ana muda, ana muda. Sikia. Kwa sababu makanisa imekosa roho masiku, ndio maana watu wako wanatiliana masumu na wana wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana Mungu anaambia Ezekiel, tabiri juu ya mifupa mikavu ipate uhai. Kanisa yenyewe ina uhai, ndio utakuta watu wanauana hivyo kuwebo, chuki, ubaguzi, fitina, kwa sababu watu wamekauka kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Najisikia sasa nimalizie hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Karibu mchungaji.